Amani ya Mungu na rehema za Mungu na baraka zake ziwe kwa kila anayetutazama na kutusikiliza. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, anipe hekima, busara na haki nisimamie. Kwa Kiswahili asalamu, kwa Kiarabu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa Tanzania, mlioko ndani ya nchi na mlioko nje ya nchi. Awali ya yote nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kunifanya mimi kuwa mwanadamu hai na Mtanzania. Baraka zote na rehema zote zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa kama Watanzania wanadamu tunaoishi dunia hii ambayo tunatakiwa tuitengeneze dunia yetu ili iwe sababu ya kujenga imani zetu na kwa uwezo wa Mungu na huruma yake atufikishe kwenye ufalme wake. Basi inafaa tuishi kwa tahadhari sana na kwa akili. Leo nitaanza na mada hii. Nimezungumza jana, nimekuwa nikitukanwa sana kwenye message, kwenye comment, lakini mimi sijibu na wala sina haja. Lakini kuna kijana mmoja leo kanifuata inbox, nikamjibu nikamwambia unaweza ukafungwa, matusi ni kosa kwa njia ya mtandao, unaweza kufungulia kesi na ukafungwa tu, na popote ulipokamatwa. Sikutishi na kueleza kisheria za nchi. Kwa hiyo mimi binafsi kama mtumishi wa Mungu, kiongozi wa kiroho, mhubiri mkongwe wa Kiislamu, Islamic Preachers, nasema nimewasamehe wote wanaofanya hivyo, na namuomba Mwenyezi Mungu awape akili kubwa na maarifa ya kutambua nini ninachokisema. Na nimewasamehe sana kwa sababu hawajui wanalolitenda. Hata Yesu, kwa wale wa Kristo nimeona ni wengi humu katika comment zenu, Yesu anasema kupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Na kuna sali mnasali wa Katoliki hivi ambao nimeona leo mmejaa sana pale, mnasali Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea waliotukosea. Kwa hiyo ili Mungu akusamee, unaomba la kwanza uwasamee wanaokosea. Kwa mimi nahitaji msamaha wa Mungu na mimi nawasamehe wote mnaonikosea. Lakini iko siku mtayakumbuka haya ninayosema. Iko siku. Mwenyezi Mungu ameleta mitume na manabii. Nitamzungumza mtume mmoja, Nabii Musa, ambaye Waislamu tunamuita Musa, wazungu wanamuita Moses, Wafaransa Moise. Nabii mmoja huyo huyo. Musa, ukiangalia historia yake ndani ya Qur'an na ndani ya Biblia ni kama vinafanana. Nabii Musa alitumwa na Mungu kwenda kwa Farao. Wakristo wanamuita Farao, Waislamu wanamuita Firaun. Na alipofika kwa Farao, Mungu alimpa tahadhari. Alimwambia Musa, unakwenda kwa Farao, nenda na maneno mazuri. Vitabu vyote vinakubali haya maneno. Nenda na maneno mazuri. Na huyo anayemwambia Musa ende na maneno mazuri kwa Farao ni Mungu ndo kampa unabii Nabii Musa. Na Mungu huyo huyo ndo amempa ufalme Farao au Firauni. Lakini Mungu anajua siri ya mtawala, anakuwa na nguvu sana. Anaweza akakudhuru wewe. Mimi Mungu niko na wewe, lakini mimi ndo nimempa mamlaka yule. Sasa yale mamlaka yamemlevya, anawatesa wana wa Israeli. Musa, nenda kamwambie maneno laini ya wachie wana wa Israeli. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. Sasa kama Mungu anamtuma nabii kwa maneno ya tahadhari sana kwa mtawala, wewe ni nani? Unapopewa maelekezo namna ya speech zako kwa mtawala, wewe ni nani? Wewe hivi mfumo tuseme kidogo tu kwamba wewe ndio uwe mtawala, mtu wa Chadema uwe mtawala, alafu kuwe na watu wanaleta maneno ya hovyo ya kibri ya skebei kwenye serikali yako, utakubali? Huwezi kukubali. Na mimi nimezungumza nikatoa mfano nikasema Kongo, Mobutu aliharibu Kongo, aliweka Kongo kama nchi ya kwake, alifanya Kongo kama ni mali ya familia yake. Hakukumbuka kujenga Kongo, akaharibu Kongo, akaweka siasa mbovu, na siasa hizo ndio kama hizi zinataka kutengenezwa na wapinzani Tanzania hapa, siasa za hovyo, za matusi. Hatimaye Mobutu badala ya kujenga nchi, pesa yote akawa anamalizia kutengeneza security yake ndani ya Kinshasa tu basi. Nje na Kinshasa kuna security. Askari jeshi ana train, then akishakuwa soja anaomba mshahara. Mobutu anamwambia askari, nikupe mshahara, umevaa combat, naona una AK iko mkononi, nenda katafute hela huko. Askari anaomba mshahara.
Hatima yake askari wakawa wanakwenda mabarabarani wanafunga road block, anatoa komandi, kila anayepita hapa anaacha faranga au dola. Ndio maisha ya askari wa Kongo yalikuwa hivyo mpaka leo. Hatima yake amejikuta Mobutu ana jeshi dhaifu sana. Na mimi niwaeleze Watanzania wenzangu, mimi sina chuki na Chadema, sina chuki na CCM, sina chuki na Mbowe. Ninayokuelezeni ni maneno ya wazi. Na mtu mwenye akili yoyote duniani, mtu yoyote mwenye akili huwa asubiri litokee, anaishi kwa tahadhari. Sasa mimi natoa tahadhari, mimi natoa tahadhari, na nataka niwaambie duniani kote hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Mimi ningemshauri Tundu Lissu, amezungumza maneno mabaya sana, mabaya mno. Anasema yuko tayari kufa, ya ajali kufa. Unaweza kuwa wewe umesaini kifo sawa, lakini hata ukisema hujali kufa, kwani nani atakayeishi duniani? Wanadamu wote wanasubiri kufa tu, hata mimi, hata wewe, yoyote anasubiri kufa. Rais Magufuli yuko wapi? Mzee Mkapa yuko wapi? Mzee Mwinyi yuko wapi? Reginald Mengi yuko wapi? Yusufu Manji yuko wapi? Hao ni mabilionea, walisubiri kifo, kimefika muda wao, wamekufa. Kwa hiyo wewe kama unajua siku zako zinahesabika, basi inaweza kuwa ni wewe ambaye umesema hujali kufa. Usisababishe watoto wa watu wakiingia kwenye balaa hilo. Na mimi nakupenda Tundu Lissu, mimi nakueleza haya ndio nakupenda. Hao wanaokushangilia hawakupendi wewe. Yaani mimi nakushauri vizuri sana. Hayo maneno uliyosema, Mzee Steven Wasira alisema hivi, wako tayari CCM kufanya vikao na nyinyi, vikao vya amani, mkafikia malengo, lengo ni kuendesha nchi moja. Wasira alisema kikweli. Lakini akasema hawako tayari CCM kukomandiwa. Ni kweli ni chama kikubwa, kwani tunakataa? Kuna vitu vingine tukubali. CCM ni chama kikubwa, kikubwa mno, na kimefanya mambo makubwa ndani ya nchi. Mwingine akanieleza, oh, Mwaipopo, mbona usemi maovu ya serikali? Shekhe, labda nikueleze, hakuna serikali duniani inaweza katenda mema tu. Hiyo serikali ya Tanzania imesema ina maovu lakini ina mema. Ina maovu lakini ina mema. Na duniani hakuna serikali inatenda mema tu, haipo. Hata serikali ya Saudia ina maovu, ya Marekani ina mabaya, ya Uingereza ina mabaya. Serikali ya Marekani miaka kama 6 iliyopita haikunyonga mtu barabarani. Yule George nani, silimnyonga? Polisi anamnyonga mtu na mmoja anazuia raia wasije kumtetea. Mpaka akafa, akaleta ambulance wakapakia. Sio maovu hayo? Ni maovu. Serikali zote zina mabaya na zina mema. Lakini kawaida ya binadamu lazima uangalie mema. Usipende kuangalia mabaya. Kama ukienda kuangalia mabaya, hata baba yako utakuja siku moja utamwambia, utamtukana. Hata baba aliyekuzaa au mama aliyekuzaa, iko siku utamwambia wewe mzee mshenzi sana, siku moja umenitandika mimi bila haki. Utamwambia siku moja tumelala njaa hapa, mzee ovyo. Sasa kwa nini uende kwenye hayo tu? Kwa nini usiangalie mema? Na sisi Waislamu tunaambiwa tujifunze kuwa na zana njema kwa watu wetu, na hasa kwa Waislamu wenzetu, na hata kwa sisi Muislamu binadamu wenzako, kwa nini mzanie mabaya? Sasa watu duniani wanaoongoza kuvuruga nchi, wanaovuruga nchi watu wote duniani ni wanasiasa, sio watu wa dini. Watu wa dini tunasingiziwa tu bure. Sisi tunasema kama hivi, mkikaidi tunakuangalieni, mkikaidi tunawaangalia. Hata leo hii nchi iharibike, mimi naamini Tundu Lissu akai hapa, atapanda ndege ataondoka. Hata leo nchi iharibike, Tundu Lissu akai hapa, atapanda pipa ataondoka, sababu watoto hana hapa Tundu Lissu, mke wake hayupo nchini, yuko Ulaya huko anakula bata. Sikatai asifanye siasa. Nikikataa Tundu Lissu asifanye siasa na kwa mtu mjinga mimi. Kwa sababu chama chake kimesajiliwa kifanye siasa. Na siasa ni kukosoa vitu vinavyoweza vikakosoleka. Hebu iangalieni Kongo, damu za watu zinavyomwagika sasa hivi, subhanallah. Na hii Kongo msifikiri ilianza hivi, ilianza kidogo kidogo. Kongo ilikuwa na amani kama ya Tanzania. Labda tuambieni. Ilikuwa na amani kama vile Tanzania mnavyoiona. Watu walikuwa na maisha ya kawaida tu, mazuri ya Kiafrika. Lakini leo Kongo haikaliki.
Kongo haikaliki, umekuwa uwanja wa vita. Nani? Ni wanasiasa wenye uroho wa madaraka, wenye uchu na vyeo. Sasa mimi naposema hivi, mimi natetea nchi, sitetei cheo, sitetei mamlaka. Mimi nazungumzia nchi, naitetea nchi yangu. Rais Samia ataondoka, muda wake utakucha, lakini nchi ipo. Mkapa amekufa, Nyerere amekufa, lakini Tanzania ipo. Mimi nazungumzia Tanzania. CCM itakwenda, itapita, Chadema itapita. Kuna generation over generation from generation itakaa Tanzania. Mnataka wafikie kwenye bunduki kama ilivyo Somalia, kama ilivyo Kongo? Hebu angalia Kongo watu wanavyokufa subhanahu. Leo jamaa yangu yuko Kongo ananitumia clip na ziangalia mara moja. Nitaka niwaonyeshe hapa kidogo, lakini kaona zifai hata kuonyesha.
Power off.
Angalia watu wanavyouana, damu za Wakongo zinamwagika hivi. Hao wote ni Wakongo. Hakuna mtu wa nje aliyopiga mabunduki, ni Wakongo kwa Wakongo. Kila mmoja anataka cheo. Sasa imefikia Kongo hata hawaeleweki. Sijui wanataka nini. Wale Wanyamulenge wanasema tunaikomboa Kongo. Tshisekedi anasema tunalinda nchi. Askari wa serikali wanasema sisi wazalendo. Sasa hata unashindwa kuelewa nani mzalendo. Chadema wanasema wanataka wakomboe nchi. CCM wanasema wanalinda nchi. Wanavyo vyombo vya ulinzi vya kulinda nchi. Na ukiangalia kweli nchi ilishakombolewa. Ukombozi wa nini? Tukisema serikali haijengi nchi, haya maneno mimi huwa nakataa. Labda niwakumbushe kidogo vijana Gen Z. Vijana wa mwaka 82, 83 mpaka 2020 mpaka 2004. Hao vijana wenye miaka 20, 25, 30. Mkisema serikali haijajenga, haya maneno hayana ukweli. Sasa ukisema hivi wanakuambia wewe kada wa CCM. Sasa hivi kweli hata muoni mambo iliyofanya serikali? Huo umeme wote mnaotazama nchini nani kauleta? Tanzania ilikuwa na umeme? Umeme ulikuwa miji mikubwa Dar es Salaam, Arusha mjini, mpaka Kigoma sasa hivi umeme upo wa grade ya taifa. Haya mabarabara mnayopita mnafanya maandamano, nani kaweka kama sio serikali? Sasa tufike tu sehemu kama Watanzania tukubali kwamba Tanzania ni nchi inakwenda mbio. Hoja ya uchaguzi, wengi wao leo wamenipigia simu, Mwaipopo, mbona uambie CCM? Unaona wasema Chadema tu, waambie CCM uchaguzi uwe huru na wa haki. Sasa hayo nitayasema mimi, nyinyi ndio mlitakiwa myaseme CCM na kuhitajini mkae vikao, mkubaliane namna kuendesha uchaguzi. Nyinyi hamtaki, mnasema lazima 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 yafanyike marekebisho. Marekebisho muda umekwisha. Hayo mngeyasema toka nyuma huko, lakini mlikuwa mnaandamana tu nyuma, mkaachwa muandamane. Hiyo reform mmeshindwa kuifanya nyuma, reform itafanywa hivi leo? Nyinyi ndio mtakasa mkakae na CCM, sio mimi. Mpeleke malalamiko yenu Mheshimiwa Rais na kamati yako na viongozi wenzako na mawaziri wako na vyombo vyote vya serikali vinavyohusika na masuala ya uchaguzi. Tatizo liko hapa, liko hapa, liko hapa, liko hapa. Mtafikia sehemu, mtafikia mwafaka. Na hakuna mazungumzo yasiyokuwa na mwafaka. Hakuna mazungumzo yasiyokuwa na mwafaka. Mtafikia mwafaka, bwana, hapa ndio mwisho. Sawa, mnarudi kwenye siasa zenu. Sasa ukiniambia mimi niambie CCM, niambie nini? Nieleze nini? Na bahati mbaya kuna watu walikuwa na chuki tu. Wana chuki tu. Kuna baadhi ya watu wana chuki. Yaani huu ndio ukweli na nausema. Kuna watu wana husda tu na Rais Samia. Na wengine ndio wameanza kujitokeza, kina Malisa au kina mchungaji Malisa, tunaelewa, tumefuatilia sisi wengine, tumewakuta, au sio tumewakuta, tumepata habari zenye uhakika kabisa. Wanakutana na Chadema, wanapeleka maneno ya uongo. Wao wanasema walikuwa ni makada wa CCM, wanafanya vikao na Chadema kwa kumlaumu rais na CCM yake kwamba wamevunja katiba. Lakini kwani katiba imetungwa na nani? Si imetungwa na wao CCM wenyewe. Wamevunja katiba yao CCM wao wenyewe wamekubaliana. Wangevunja katiba ya nchi ingekuwa sawa, lakini wamevunja katiba yao CCM. Na hivi ngoja tukuulizeni, Kwani hata ingefika ule muda wa kuchukua fomu na kurudisha fomu, kwani kwa akili yako Rais Samia asingempitisha? Ni rais gani nchi amewahi kutawala muhula mmoja? Kanuni ya CCM, kila rais anayekuja ni miaka 10. Sasa kwani kulifanya hili juzi unaona lina ubaya gani? Mpaka mtu mishipa ya shingo ikutoka ukaona sema wamevunja katiba, wamevunja. Yaani mpaka wewe sema ulikuwa na agenda yako ya siri Bwana Malisa. Si mkweli. Hebu tufike sehemu tuwe wa kweli. Katawala Mzee Kikwete kamaliza miaka 10. Katawala Mzee Mkapa kamaliza miaka 10. Katawala Mzee Magufuli, Mungu kamchukua maskini. Ilikuwa amaliza miaka yake 10. Kaja mama naye anamaliza miaka yake 10, anajiondokea zake. Haya, hoja gani ipo? Haya, juzi nimeona watu wanatengeneza maneno ya uongo kabisa. Mtu anasema bandari ya Bagamoyo imeuzwa, wameuzwa Waarabu wa Saudia. Jamani wa Tanzania, hii ndio nasema wengi wetu hatukusoma. Wengi wetu hatukusoma. Wengi hatukusoma. Watanzania wengi hatutembei, hata uwezo kuchuja maneno hatuna. Sasa bahati nzuri waziri mwenye dhamana na masuala ya ujenzi Kitila Mkumbo, kwa masikio yangu nimemsikia juzi anakanusha mpaka nashangaa. Jamani, hawa Saudia wamepewa lini hiyo bandari? Mimi ndio waziri. Waziri anakanusha. Kwa ni maneno ya propaganda tu, ni lengo kutengeneza migogoro tu ndani ya nchi. Alafu labda nikuelezeni kitu kimoja, nyewe mwajua Saudia. Msudia hawezi kuja kushughulika na bandari ya Bagamoyo. Hiyo Tanzania vipi nyinyi? Saudia kwa siku moja, angalieni kwenye mitandao. Kwa siku moja, Google tu andike Saudia utaona bajeti yao. Kwa siku moja Saudi Arabia, kwa siku moja anaingiza dola milioni 25. Kwa siku moja. Kwa siku no, bilioni karibuni 20 za Kimarekani, dola bilioni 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 kwa siku moja. Anachimba pipa za petroli milioni karibuni 24 per day. Sasa huyo mtu ana njia kuja kuhangaika kuanza kujenga bandari ya Bagamoyo, kuhangaika kuchukua bandari? Ni bora hata mngesema Mchina au mngesema Dubai, so Saudi Arabia. Hivyo umeshafika Saudia ukaona maisha yao, kuanzia mtu wa chini mpaka wa juu, umeona maisha yao. Sasa mnapotengeneza uongo, tengenezeni propaganda ambazo zina miguu kidogo, mtu mjinga anaweza kaziamini. Saudia hawezi kuja kuhangaika kunyonya wa Tanzania hapa, atunyonye ili iwe nini? Ana shida kuja kufanya biashara ya bandari? Jamani, sasa Watanzania tupunguze chuki, watu wapunguze chuki. Lakini nashukuru Mungu, leo nimepigiwa na wachungaji zaidi ya 15. Leo nimepigiwa simu na wachungaji zaidi ya 15. Wanasapoti na wameniomba tuandae mkutano baina ya sisi wahubiri wa dini na wachungaji. Wallahi billahi wameniomba. Sio mchungaji, wachungaji wakubwa kabisa wenye makanisa makubwa mikoani wamesapoti hoja yangu na wamesema tutawapa nafasi waseme na wao. Kwa hiyo mimi binafsi natumia fursa hii kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atulizie, tuliseme hili, tuwaalike wachungaji tufanye nao. Wameniomba wao wachungaji, Sheikh Mwaipopo, tunakubaliana na hili jambo kiukweli kabisa. Tanzania ni yetu wote, sio ya Chadema wala sio mali ya CCM wala ya CUF, ni mali ya Watanzania wote. Na tunataka nasi kama wachungaji tuseme tuna support kabisa kwamba tunaona kuna elementi za udini zinatengenezwa. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wamejikita kwenye siasa kuishambulia serikali. Wachungaji wameniomba wao wenyewe, na kama mtahitaji iko siku nitawaita hapa waje waseme, na mje muwasikie nyinyi wenyewe, mtasikiza hoja zao kabla hata huo mkutano, ili waseme. Na hawa kina mchungaji Malisa ambao tayari wanajifanya wao wana maarifa kuliko wale CCM wenzao wote Kwa sababu kikawaida ya utawala na uongozi, labda tuambieni, kawaida ya utawala na uongozi duniani kokote, mmekaa kikao, watu karibuni mko watu 100, watu 80 wakaamua mfanye hivi, mwende kulia, watu 20 wakasema mwende kushoto. Iwe itakavyokuwa, nyinyi watu 20 wote mnatakiwa mwende kulia, hata kama mlipinga, mmekataa, mnaona sio sawa, madam wengi wameshaazimia hivyo, wote mnatakiwa mwende kushoto. Sasa mchungaji Malisa, unapowalaumu wenzako CCM wamevunja katiba, wamekubaliana wote. Sasa wewe mtu mmoja tu ndio unaipinga, uone wewe una matatizo. Na kwa nini usisubiri ukapeleka maoni yako ndani ya chama? Chama chenu kina taratibu ya vikao, kwa nini usipeleke ndani ya chama? Kwa ni wazi kuna watu mnatumiwa, kuna watu mnatumiwa kwa chuki na husuda. Na kuna watu, niseme tu kweli kabisa, walifikiri kwamba Rais Samia atakwama kuendesha nchi. Jana waeleza wazi tu, mimi sitafuni maneno. Na haya naomba watu Tanzania, naomba muelewe. Haya ni maneno yangu. Mimi sio msemaji wa serikali wala wa chama cha CCM. Mimi sio msemaji wa CCM. Msemaji wa CCM yupo, mnamjua, Bwana Amos Makalla. Msemaji wa serikali yupo, mnamjua. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nasema kama mimi, kama Mtanzania, kama kiongozi wa kiroho, mwanaharakati na mpambanaji, mtetezi wa nchi. Kuna watu walifikiri kwamba Rais Samia atakushindwa kuendesha nchi. Sasa mama ameweza kafanya mambo makubwa ambayo watu hawakuyatarajia. Sasa wanaumia, wanaona sasa watasema nini? Sasa la kusema hawana. Reli imekwisha na inaendelea kujengwa. Meli ya Mwanza imekwisha. Daraja lile mama kamaliza. Bwawa la umeme limekwisha. Barabara Dar es Salaam zinapigwa lami zinakwisha. Umeme unakwenda. Mahospitali, vituo vya afya vimekwisha. Mashule mama amejenga. Bado nini? Kuna nchi inajengwa siku moja? Labda vijana tukwambieni ambao hamjui nchi hii. Sisi tuliozaliwa wakati ule wa Mwalimu, tulikuwa tunakwenda shule bila kiatu, peku peku, unaenda umevaa kanda mbuga, umetengeneza kama kanda mbili. Tulikuwa tunakwenda hivyo. Una kaptula moja tu unakwenda, ukirudi unafua hiyo, unapiga pasi ya mkaa. Nataka nikuelezeni vijana muelewe tulikotoka. Ilikuwa mtu kama unakaa Dar es Salaam, wazazi wako wako Mwanza, huna namna ya kucommunicate nao, huna communication na wale wazazi. Hauna chochote zaidi ya kuandika barua. Na kutoka barua Dar es Salaam mpaka Mwanza inaweza kuchukua hata mwezi mzima ndio inafika. Na yeye mzazi atakujibu kwa barua, nimepokea barua yako mwanangu. Basi ni hivyo tu. Leo hii maendeleo yamefikia mpaka mtu unaongea na babako kwenye simu kwa video call, unamuona baba amezeeka sana na yeye anakuona. Baba amekonda na yeye anaona mwanangu amenenepa. Leo hii inafikia baba yako hana hela, anakupigia simu, dakika hiyo hela inaingia kwenye simu yake. Leo hii imefikia, zamani wakati ule tunakuwa sisi, hata kumuona Nyerere tu unasikia sauti yake kwenye radio, hujawahi kumuona. Leo hii utamuuliza mtu Tanzania hajawahi kumuona Rais Samia, hajui sura ya rais. Wakati ule tunakuwa sisi. Kwa wale watu waliokuwa vijijini, vijijini kabisa, wakiona gari wanakimbia kwenda kuishangaa. Wakisikia gari imekwenda kijijini, watu wanakimbia kwenda kushangaa gari, wale waliokuwa vijijini. Chuo kikuu nchi hii tunapata uhuru, hatuna chuo kikuu hata kimoja. Watu wote wanakwenda Makerere Uganda. Leo tuna vyuo vikuu vingapi? Tuna mahospitali mangapi? Tuna wataalamu wa afya wangapi? Madaktari bingwa, ma specialist wangapi? Maprofesa wa afya wangapi? Tuna vyuo vikuu vingapi nchi hii? Tuna mashule ya private na government mangapi? Leo mtu anasimama anasema serikali haijafanya kitu, alafu nalazimisha mimi kiongozi wa niseme uongo wa namna hiyo kweli? Hata kama uipendi serikali kwa kiwango hicho. Na hii sio serikali haramu, ni serikali halali. Haijawahi kupindua nchi. Imeingia kwa njia za halali, haikumwaga damu wakati zinamuondoa mkoloni. Ilitumia akili nyingi na busara. Sasa nyinyi kwa dunia ya leo ya sayansi na teknolojia mnashindwa kutumia akili. Mnazijua tena wazee waliokuwa na Mwalimu Nyerere wakati ule, na asilimia kubwa walikuwa wakusoma. Kwa sababu nakumbuka Nyerere ameweka wakuu wa mikoa nchi hii, hata darasa la pili hawakufika. Lakini waliweza kutuvusha wakaongoza nchi. Nyinyi Chadema mna madegree, mnashindwa kujiongeza kufanya siasa za kistaarabu.
Leo nimesikia yule mtoto wa Mbeya yule ambaye kazi yake ni kutukana tukana watu tu basi, Mdude. Nimemsikia leo Mdude anasema nakupenda Tundu Lissu kwa sababu ni mkweli. Ni jambo zuri kumpenda mtu akiwa mkweli, sio jambo baya, jambo zuri kabisa. Hapo mimi naungana na wewe. Ukaenda mbali pabaya ukasema tunakupenda wewe, sio wale wanakaa mama kaupiga mwingi, mama kaupiga mwingi. Ndio huo ndio husda, tunasema roho mbaya, kisoko lokwinyo. Kwa hiyo wachungaji, mababa wachungaji, watumishi wa Mungu, mimi niko tayari kusimama na nyinyi kuisemea nchi popote pale na kuombea rais na kuiombea nchi. Ni lazima tuiombee nchi. La pili, tuviombee vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kuanzia IGP, mkurugenzi wa usalama wa taifa, na idara yote ya usalama wa taifa, tuombee Mungu. Jeshi la ulinzi na usalama na mkuu wa majeshi, vyombo vyetu vyote vya ulinzi tuwaombee Mungu, ili Mungu awape busara, hekima na uvumilivu kwa haya matusi wanayokula dhidi ya Chadema. Mungu awape subra, Mungu awape uvumilivu mkubwa sana na busara na hekima. Vinginevyo hii nchi tunakwenda kuigawana kwa jinsi nilivyoona Chadema. Lakini nitoe wito tena kuwalaumu mababa mapadre waliokuwa leo na wachungaji. Sikuona hata mtu mmoja ambaye kamnyoshea mkono Lissu kumwambia kwamba punguza ukali wa maneno. Hiki kitu labda ni washauri watumishi wa dini, viongozi wa kidini mnaokwenda pale na yule shekhe aliyeomba ile dua, mimi sikupangii ukamwombee nani, lakini nachotaka kuambia, mngemshauri Tundu Lissu kwamba apunguze ukali wa maneno. Hivi nyinyi mnafikiri kama Mungu alipanga Tundu Lissu Chadema ichukue nchi, mnaweza mkashindana na Mungu? Mungu kapanga Chadema lazima ichukue nchi, CCM iondoke. Hivi Mungu inaweza likashindikana hilo? Kwa hiyo tusifikie hapo tukaribu nchi yetu tukawa kama Kongo. Nafikiri mmeona watu wanavyouana hapo Kongo, mnataka na sisi tufike huko. Leo nimependa niseme tu haya machache, nikuhusieni sana, mwogopeni Mungu vijana. Tunaendelea tena, wale wenye maradhi ya sukari, dawa yetu bado ipo. Naona kuna watu wameanza kwamba huu uongo, hiyo dawa sukari. Hebu njoo ujaribu kidogo hii dawa kaka, usifikiri ni hizi dawa zenu za Uswahilini, sijui kachimbe mwarobaini, sijui kachimbe nini. Hii ni dawa kweli kweli, dawa kweli kweli, sio dawa ya kuchimba, sijui, ni dawa kweli kweli. Kwa mtu atakayehitaji tutamsaidia popote pale, tutamtumia. Mimi nafikiri niliyosema nimeyasema, moyo wangu mweupe. Waswahili wanasema mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, utakosha. Mimi nimekosha mikono yangu, siwezi kuwatukana Chadema, nyinyi tukaneni, lakini watu wanakusomeni uwezo wenu ni mdogo. Kama nyinyi rais anawavumilia ambaye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama, nyinyi mbona mtaki kuvumilia watu? Ya unajua kuna vitu mnaweza mkavifanya mkaonekana ni watu ovyo tu. Hamuiwezi siasa. Kama rais anawavumilia nyinyi, na rais sio kwamba serikali inawaogopa, inawaweza kuwadhibiti, lakini inawavumilia tu kwamba wache watu wafanye, hawajavuka ule mstari mwekundu. Na rudia tena, mtu asiwadanganye, hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Lakini nachotaka nitoe angalizo, mkivuruga nchi, nchi ni mali yetu wote. Hizo chuki zenu, Rais Samia hatoathirika na familia yake, makamu wa rais hatoathirika, Kassim Majaliwa hawezi kuathirika, katibu mkuu wa CCM hawezi kuathirika. Yaani viongozi wale wote wa juu wale wakubwa hawaathiriki. Hata Tundu Lissu hawezi kuathirika. Wana diplomatic passport na wanatembea na visa mikononi, muda wote wanaruka. Mimi na nyinyi ndio tutaliona joto ya jiwe. Kwa hiyo mimi nitoe ushauri wangu kwa rais na vyombo vyake, Tunaomba sana, tunaomba sana, tunaomba sana, tunaomba sana. Mungu akupeni roho za busara kama hii mlionayo busara. Mimi niwashukuru sana viongozi wangu, nikushukuru sana rais wangu, na nishukuru sana vyombo vyangu vya ulinzi na usalama. Mungu akupeni busara. Mngekuwa kama serikali za Rwanda au serikali ya Museveni, saizi watu wangekuwa mengine, lakini Mungu amekupeni busara, na nakuombeni sana Mungu azidi kupeni busara na hekima. Sasa mimi nafikiri nimesema, Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wetu, na namwombea Tundu Lissu, Mungu mjalie Tundu Lissu afya, hekima, busara, penye jaziba apunguze. Mungu mpe moyo wenye uvumilivu Tundu Lissu, umpe hekima, umpe busara, aache jazba, na wale washauri wake wape busara, hekima, wamshauri mashauri aliyokuwa bora, wasimshauri mashauri yasiyokuwa hayana maana. Umlinde Tundu Lissu na utulinde na sisi, lakini kwanza umpe afya njema amiri jeshi mkuu, huyo ndio wa kwanza katika nchi. Nikushukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.